Nimekosea nini Mungu? Nimekosea nini Mungu? Nimekosea nini Mungu? Nimekosea nini? Nimekosea nini Mungu? Nimekosa nini kwako Mungu? Nimekosa nini? Nimekosa nini kwako Mungu? Nimekosa nini? Nimekosa nini? Nimekosa nini? Mbona umeniacha kwenye giza Baba? Mbona umeniacha kwenye giza Mungu? Mbona umeniacha kwenye giza Baba? Mbona umeniacha kwenye giza Baba? Mbona umeniacha kwenye giza Mungu?
Yehova Baba, Yehova Baba, Yehova Baba, Yehova Baba, Mungu mwenye rehema na huruma, tuhurumie Mungu, tuhurumie, tuhurumie kweli.
Inaelekeza sana na
Nimetuamini na mke wangu, tumemwamini mwanamke huyu, tumemwamini kweli mwanamke huyu kwa maumivu anayopitia.
Mwando ambao walikuwa faraja zangu.
Tumemwamini Mungu. Mwe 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 mwe, tuhurumie Mungu, tuhurumie leo, tuhurumie, tuhurumie. Tulikotoka ni mbali, tulikotoka ni mbali, haya tuliyobeba, haya tuliyobeba Mungu. Makafuene nino katika fuene, katika fuane tata, katika fuane leo Baba, katika fuane tulilile vinyo, tumelia sana. Hey, Mungu mwe, hey, hey. Wakati mwingine Mungu nimekuomba, nimesema basi nitese mimi, mwache huyu mwanamke, nitese mimi, mwache huyu mwanamke, mwache, nitese mimi, nitese mimi, nitese mimi, mbona muumiza huyu, nitese mimi Mungu, tafuta njia, tafuta njia ya kunitesa mimi, mwache huyu, tafuta njia ya kunitesa mimi, mwache huyu Mungu. Haleluya.
Ayubu analia katika Ayubu 7 mstari wa 13 hadi 15, anasema hapo nisemapo, kitanda changu kitanituliza moyo na malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Lakini pia Ayubu anaendelea tena kulia katika Ayubu 16 mstari wa 2 na wa 4, anawaambia marafiki zake wanamkejeli, nimesikia maneno mengi mfano hayo, lakini ninyi nyote ni wafariji wenye kutabisha. Na mstari wa 4 anasema, mimi nami ningeweza kunena kama nyinyi, kama roho zenu zingekuwa mahali pa roho yangu, na mimi ningeweza kutunga maneno juu yenu na kuwatikisia ninyi kichwa. Kama Ayubu alivyoona ni afadhali kunyongwa kuliko mateso yaliyokuwa juu yake.
Haleluya. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana.